Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Wakati moto ukiendelea kuwa mkali zaidi kule Mashariki ya Kati, vita kati ya Irani na Marekani, ripoti mbalimbali zimeendelea kuarifu juu ya kile ambacho Irani imeendelea kufanya na ikiarifiwa kushangaza ulimwengu zaidi kila siku ama kila dakika na kila sekunde, ambapo siku ya leo jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu yani IRGC limearifiwa tena kushangaza ulimwengu wa sasa karne ya 21 mara baada ya kuchukua uamuzi wa kile ambacho umeelezwa kama uamuzi wa busara zaidi na uamuzi mkubwa, uamuzi wa vitisho wa kutishia serikali ya Marekani chini ya rais wake Donald Trump, ambapo kamanda mkuu wa kikosi cha anga kupitia vikosi vya IRGC Majidi Mousavi ametoa kauli nzito sana, kauli ya kuwapa mamlaka wananchi wa taifa la Irani na kuwapa uamuzi mkuu na kauli ya taifa zima ya Marekani, kauli ambayo imearifiwa kuwa si ya kawaida katika hali hii ya sasa ambapo vita vinaarifiwa kugusa kila eneo la taifa la Irani. Sasa kwa nini serikali ya Irani imeamua kutoa mamlaka kwa watu wake wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani na kwa nini haya yote yamejili? Endelea kusalia na mimi hadi tamati ili uweze kupata mengi zaidi juu ya uamuzi huu ambao umechukuliwa na jeshi la IRGC kupitia kauli iliyotolewa na mkuu wa kamandi ya anga yani Jenerali Majid Mousavi. Leo kuna funzo kubwa sana ambalo serikali kupitia vikosi vya walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu na maanisha IRGC, funzo hili limetoa kwa raia wote wa Iran, lakini pia na hata kwa watu wote ulimwenguni, yani kunako Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, lakini pia na hata mataifa mengine ulimwenguni kote. Na funzo hili linawahusu viongozi wengine ambao wamekuwa wakiongoza mataifa mbalimbali kwa falsafa zao ama kwa imani zao. Hili ni funzo ambalo linahusu namna ya kuwakaribisha wananchi, yani wananchi wakawa katika dhamira moja, wakawa katika lengo moja, na kuwafanya wananchi wajihisi kana kwamba wao ndio wanakuongoza wewe kiongozi na sio kiongozi ndiye ambaye uwaongoze wananchi. Taarifa hii imetoka kwa kamanda mkuu wa kikosi cha anga cha Irani Bwana Majid Mousavi, ambaye siku ya leo ndiye ambaye amearifiwa kuzua taharuki kubwa sana na gumzo kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutokea kule Mashariki ya Kati, ambapo kamanda huyu wa kikosi cha anga ameushangaza umma wa watu wengi sana akitoa kauli ya tishio, kauli ya kuwakata pumzi watu wa Marekani na rais wao yani Donald John Trump, ambapo Majid Mousavi yeye amewataka wananchi wake wote na akiapa mbele ya imani yake na mbele ya Mungu wake akisema ya kwamba yani kuanzia siku ya leo jeshi na wananchi wa Irani wameingia mkataba, wameingia makubaliano mazito sana ya kuweza kumtekeleza adui na kuweza kusambaratisha kila kilicho chake, ikiwa Mashariki ya Kati ama ikiwa kokote kule ambako hiko kilicho chake kinapatikana. Sasa kamanda Majidi Mousavi ameeleza hayo akiwa katika dhamira yake ya wazi ya kuanzisha upya kwa mashambulizi katika mali ama rasilimali mbalimbali za mataifa yote hasimu wa Iran, na maanisha Marekani, lakini pia na kwa upande wa Israeli, ambako Majidi Mousavi amewataka wananchi wote wa Irani kuungana na kushikamana kuwa kitu kimoja katika kumshambulia adui. Na kamanda Majidi Mousavi amesema kuanzia sasa na kuanzia siku ya leo yeye hana tena mamlaka wala jeshi la Irani halitokuwa na mamlaka yoyote katika kufanya maamuzi, katika kufanya kila kitu katika taifa la Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, ikiwemo katika mashambulizi yake na katika uongozi wake, bali itawasikiliza wananchi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Ambapo kamanda Majid Mousavi amesema kuanzia siku ya leo, yani ni sawa limefunga ndoa mpya ama limeingia makubaliano mapya dhidi yao na raia wao katika dhamira yao ya pamoja, dhamira yao ya mshikamano na dhamira yao ya umoja, ambapo amewapa amri watu wa Iran, yani amewapa mamlaka watu wa Iran ndio waamue wafanye nini katika mashambulizi, wafanye nini katika kila kitu ambacho wao wanakihitaji kukifanya. Ambapo uamuzi huo wa jeshi la Iran kupitia kamanda wa kikosi cha anga cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC Bwana Majid Mousavi. Sasa akitoa kauli hiyo, kamanda wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC kupitia kamandi ya anga Majid Mousavi amesema, na hapa ninamnukuu: "Kuanzia leo tuna makubaliano yetu, ninyi wananchi na sisi jeshi. Adui yetu akifanya makosa, mtachagua tumpige wapi na kwa uzito gani. Nimefurahi kuzungumza nanyi siku ya leo.
Wananchi wa Irani, niwapongeze kwa kulinda vyema bendera ya Irani na niwapongeze sana kwa kuendelea na ujasiri katika kipindi kigumu ambacho ulimwengu mzima unashuhudia Irani ikipitia. Na mimi nikiwa kama kamanda niliyopewa dhamana ya kuhakikisha kwamba ulinzi wa watu wa Irani na ardhi ya Uajemi inasalia kuwa salama katika mikono salama na watu wake, na kupitia kiapo nilichoapa mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu muumba mbingu na ardhi, nikiwa kama kamanda wa anga, nataka siku ya leo tupeane mkataba na makubaliano rasmi, mkataba ambao utasainiwa chini yetu sisi jeshi na nyinyi wananchi. Na mkataba huu nitauheshimu katika maisha yangu yote na siku zangu zote za uongozi mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapofanya uamuzi wa kunichukua hapa katika ardhi ya Uajemi. Na katika hilo nasema wazi ya kwamba endapo adui yetu atafanya makosa yoyote, basi mtasema ninyi wapi tupige na makombora ama wapi tupige kwa kiwango gani. Kazi yetu ni kutekeleza. Na kuanzia sasa mamlaka yote na maamuzi yote mnayo nyinyi wananchi. Ni balaa sana. Huyo ni kamanda mkuu wa kikosi cha anga cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, yani IRGC, Majidi Mousavi, ambaye ana dhamana kubwa sana ya kupeleka moto mkali sana na kuendesha vita huko Mashariki ya Kati, Irani na Marekani, ambapo kwa mujibu wa yeye anasema kwamba jeshi la Irani limechukua maamuzi ya kusalimisha mamlaka yote na kupeleka uamuzi ama kuwapa nguvu wananchi katika maamuzi katika jeshi la Jamhuri ya Watu wa Irani. Hili si jambo la kawaida katika zile ngazi za uongozi ama itifaki za uongozi ambazo zimeshawahi kushuhudiwa katika mataifa mbalimbali. Hapa nitatolewa mfano mataifa ya Afrika ambapo zinapotokea purukushani ama patashika mbalimbali, si rahisi sana viongozi kuwapa mamlaka ama mandeti wananchi, yani ndio watoe maamuzi ama washauri nini ambacho kifanyike kwa niaba ya taifa zima. Hii si kawaida kwa mataifa yote ulimwenguni kushuhudia hiki, lakini leo taifa la Irani limefanya na kuwapa wananchi mamlaka makubwa ama uamuzi rasmi kwa niaba ya taifa zima, kwa sababu unapozungumzia vita vya Irani basi unazungumzia vita vya dunia, na unapozungumzia maamuzi ya jeshi basi umezungumzia maamuzi ya watu wake. Kwa hivyo sasa hivi maamuzi ya jeshi hayatatoka tena kwa jeshi, bali yatatokea katika wananchi wa taifa la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Sasa leo pia kuna taarifa ya kufurahisha umati wa watu ulimwenguni. Ni taarifa ya rais wa Marekani Donald Trump alitoa mapema, ambapo kama kawaida yake kila kukicha, kila baada ya saa, kila baada ya dakika na kila baada ya sekunde, rais wa Marekani Donald John Trump huwa anatoa kauli mpya, na kauli ambazo huwa zinaibua mchecheto na kauli ambazo huwa zinaibua sintofahamu na taharuki kubwa sana katika ulimwengu huu wa karne ya 21, ambapo siku ya leo mapema sana rais wa Marekani Donald John Trump alitoa tamko akiikashifu Irani akisema kwamba Irani inaanguka vibaya sana na inaanguka pabaya kiuchumi, lakini pia inaanguka pabaya kirasilimali watu, kijeshi na mamlaka ama nguvu iliyokuwa nayo, kwa sababu Marekani tayari imeshabadilisha uongozi wa taifa la Irani, na Trump akisema ya kwamba Marekani imefanikisha adhima yake ya kubadilisha uongozi. Kwa hivyo amemuua kiongozi wa awali, yani Ayatollah Sayyid Ali Khamenei Husseini, na kumpandikiza kiongozi mpya ambaye yeye anasema kwamba ndiye aliyemuweka Mojtaba Khamenei. Japo hapo awali kulikuwapo na taarifa za Trump akidai ya kwamba hakuhusishwa katika uongozi wa kuchaguliwa kwa Mojtaba Khamenei na hivyo atamwangamiza hivi punde. Sasa leo yeye anasema ndio ambaye amemweka kiongozi huyo katika madaraka na kumpa uongozi katika taifa la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Lakini pia kauli zake ambazo zimeibua taharuki kubwa na sintofahamu kubwa sana katika vyanzo mbalimbali vya taarifa ni juu ya pale aliposema kwamba Irani imeanguka, imekosa fedha kabisa za kujiendesha katika mambo mbalimbali, ikiwemo fedha za kuwalipa mishahara wafanyakazi wa Irani, yani fedha za kuwalipa wanajeshi wa Iran, lakini pia na jeshi la polisi, ambapo Trump anasema wanajeshi na polisi wa Irani wamekuwa wakilalamika sana hawalipi mishahara, akisema kwamba mlango wa bahari wa Hormuz ndio ambao unawakosesha mishahara. Hiyo ni kauli ya rais wa Marekani Donald Trump aliyoitoa mapema sana katika zile tambo zake ama kauli za shombo ambazo amekuwa akizitoa kila kukicha na kila siku ambayo inajiri pale tu dunia inapokamilisha mzunguko wake Wa kulizunguka jua. Sasa kufuatia hiyo kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump, kama unakumbuka vizuri sana ni kwamba Irani wakati vita vikiendelea kwa siku za hivi karibuni, Irani imekuwa ikifanya maboresho ama ukarabati wa miundombinu mbalimbali, imekuwa ikijenga upya rasilimali zote ambazo ziliharibiwa vikali na jeshi la Irani kupitia vikosi ambavyo vilifanikisha mashambulizi hayo kwa kushirikiana moja kwa moja na vikosi vya Israeli. Lakini pia walijenga vituo vya kijeshi, wakatengeneza makombora mapya na miundombinu yote ya kiraia, yani makazi ya raia mbalimbali katika miji mbalimbali ya taifa la Irani, yote ilikarabatiwa kupitia fedha za ndani, kupitia watu wake wa ndani. Sasa leo Rais wa Marekani Donald Trump anasema kwamba Irani imeanguka, Irani haina fedha, wafanyakazi wake wanalalamika wakisema kwamba hawalipwi mishahara, wakati watu wa Irani, wafanyakazi wote wa Irani huwa hawategemei fedha za serikali, bali wamekuwa wakijitolea katika kila jambo lao ambao wamekuwa wakilifanya, aidha ujenzi ama mashambulizi ama kila hatua ambayo wanapiga katika taifa la Irani, basi wamekuwa wakijitolea na si kutegemea kulipwa ama mishahara kama ambavyo Rais wa Marekani Donald Trump anasema ama amekuwa akitoa taarifa hizo za kukashifu serikali, kukashifu utawala wa Iran. Sasa kufuatia hilo pia kuna kauli ambayo aliitoa mapema sana Rais wa Marekani Donald John Trump, ambapo kama umekuwa ukifuatilia kwa karibu sana taarifa zetu kutokea huku Mashariki ya Kati ndani ya hapa ya Yuhoma TV, ni kwamba tulikwambia Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa akiendesha mazungumzo pale mjini Islamabad, Pakistan, mazungumzo ambayo yalikuwa hayahusishi pande mbili za uhasama, na maanisha pande wa Irani lakini pia na upande wa Marekani, ambapo ndipo mazungumzo hayo yalitegemewa kufanyika, yani kwa pande mbili, kwa sababu vita vinahusu watu wa pande mbili, vinahusu Marekani lakini pia vinahusu watu wa Irani. Kwa hivyo Marekani alituma ujumbe pale mjini Islamabad na uliwasili mjini Islamabad, lakini Irani ilikataa kata kata kutuma hata mjumbe wake mmoja kwenda kushiriki katika mkutano ule pale ambao Marekani kupitia rais wake Donald Trump ndiye ambaye aliitisha, na kile ambacho alidai kwamba timu yake wataalamu ama watu wake wameketi mezani na kuzungumza kwa ajili ya kusitisha kwa vita kwa muda baina ya Marekani lakini pia na Irani, ambapo Iran ilisema kwamba yeye haiko tayari kwa mazungumzo yoyote na Marekani na ipo tayari zaidi kwa vita, ipo tayari zaidi kwa mashambulizi, kwa kile ambacho Marekani amekuwa akikiendeleza pale katika mlango wa bahari wa Hormuz, kwa kile ambacho alikuwa akikiita kama blockade. Sasa Rais Trump katika kauli yake ambayo imeibua taharuki kubwa na sintofahamu kubwa sana ni juu ya kile ambacho amesema kwamba ameahirisha tena upya kuishambulia Irani, akisema ameomba sana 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 na Pakistani aweze kusitisha kuishambulia Irani. Na kufuatia maombi hayo ya Pakistan, na yeye amesema kwamba amekubali rasmi kusitisha mapigano ama kuishambulia Irani, akisema Pakistan imempigia magoti sana na imemuomba sana aweze kufanya hivyo, na yeye amewasikiliza, amekubali kufanya hivyo. Na akizungumza hilo Rais wa Marekani Donald Trump, kauli ambayo imeelezwa kama anguko, kama kushindwa kwa wazi kabisa na matambo ambayo amekuwa akiyatoa kila siku, yani siku baada ya siku, alisema, na hapa tumsikie nikiwa na mnukuu: kufuatia maombi kutoka kwa mkuu wa majeshi wa Pakistani na waziri mkuu wa taifa hilo, ukizingatia viongozi wa Irani na serikali yao imeharibika sana, wameniomba nisitishe mashambulizi mpaka pale watakapokuja na mpango sahihi. Hivyo natangaza tena rasmi kusimamisha vita mpaka waje na mpango kuisha. Tujadili kwa pamoja kufikia hitimisho la vita. Na hili halimaanishi kwamba tumeshindwa vita, bali inamaanisha kwamba ni hatua mpya ya ushindi katika vita vyetu dhidi yetu na watu wa Irani. Bana, huu ndio mwisho wa kumnukuu Rais wa Marekani Donald John Trump katika kauli yake hiyo aliyotoa, ambayo imezua taharuki kubwa na sintofahamu kubwa kutanda katika vyanzo mbalimbali vya taarifa ulimwenguni kote katika siku ya hii leo. Kumbuka hayo yote yanajiri wakati ambapo huko Mashariki ya Kati pia bado mambo yamezidi kuwa moto zaidi na kuwa kasi siku baada ya siku, ambapo kumekuwa na kauli mbalimbali za uungwaji mkono ama uingiliaji kati wa vita vinavyoendelea kati ya Marekani na Irani, wengi wakisema kwamba vita visitishwe na Irani ikubali kuketi katika mazungumzo dhidi ya Marekani ili kuweza kusitisha kile kimeitwa uendelevu wa vita ama uendelevu wa uhasama katika pande hizo mbili zinazohasimiana, jambo ambalo Irani imeendelea kupinga vikali ikisema ya kwamba Yeye si ya kuendeshwa na taifa lolote na mtu yoyote ulimwenguni kote, akisema rasilimali za nyuklia, rasilimali za watu wa Irani ni haki ya Irani, ni haki ya ardhi ya Irani, na hivyo haitokubali mazungumzo yoyote ya kilaghai na mtu yoyote kutokea sehemu yoyote ulimwenguni kote. Hata hivyo pia, kufuatia kile ambacho kimeendelea kule katika mlango wa bahari wa Hormuz na ukanda mzima Mashariki ya Kati, mashambulizi mbalimbali ambayo yamearifiwa kutokea na kutekelezwa na jeshi la Marekani kupitia vikosi vyake vilivyo katika bahari ya ukanda huo wa Mashariki ya Kati kupitia kamandi kuu ya CENTCOM na meli vita ambazo zimekuwa zikifanya doria zikionekana na kurandaranda katika ukanda huo, ikiwemo meli vita ya USS George Herbert Walker Bush iliyokuwa ikionekana hivi karibuni, lakini pia na meli vita ya USS Gerald R. Ford. Jeshi la Iran kupitia walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu yani IRGC limeendelea kutoa kauli za onyo kwa Marekani ikisema kwamba shambulio lolote zaidi litajibiwa vikali na mashambulizi ambayo hayajawahi kushuhudiwa tangu vita hivyo viweze kuanza. Yapi maoni yako juu ya haya yote ambayo yanaendelea kujiri huko Mashariki ya Kati, vita vya Iran na Marekani? Mimi naitwa Chifu Mkuu wa Itifaki na hii ni Yuhoma TV. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa hivi sasa.
Usisahau kusubscribe,